Hii vita ambayo Harmonize atakuwa anaianzisha sio ya kitoto. Hii itakuwa ni vita ambayo kuimaliza pia itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii na tuliona, unajua Bongo huaga hamna dogwe, watu wanakuwa wanajudge sana. Sasa walikuwa wameanza kujudge at the beginning, tukaona jinsi ambavyo wanajudge, wanajudge, wanajudge. Tumeona clip ya video ikionyesha jinsi gani ambavyo Harmonize yuko anaendelea na mitikasi yake, anazidi kufanya mambo yake ambayo yanamhitaji yeye kufanya kama msanii mkubwa, kuendelea kukuza brand, na tunajua kabisa ya kwamba yuko na club tour. Sasa kwenye tour life, maana yeye anaita tour life sasa hivi, ameweza kutupostia kwamba yuko safarini, lakini sasa uko safarini yuko na mwanamke mmoja hivi anamchezea nywele yani anamchezea kichwani, na mwanamke mwenyewe amenyoa, alafu cha kushangaza pia amepaka bleach. Sasa sisi tukirudi kwenye hashtag mtaje, tunamuona Kajala kabisa hapo kwenye hiyo Insta story video ambayo ameshare nasi Harmonize, tunamuona kabisa hapo. Kwa hiyo hapa tunasema ya kwamba Harmonize ameshatupa ukweli wa mambo kwamba yuko kwenye relationship sasa hivi, mambo ndo kama hivyo, penzi limetaradadi, penzi linazidi kupata moto, penzi ndo kwanza bichi, alafu linazidi kunoga. Sasa sijui itakuwaje upande wa pili kwa Paula, lakini pia kwa Pfunk Majani, sijui itakuwaje hilo bifu, sijui litakuwa la aina gani, maana tunajua ni kweli hana mahusiano na Kajala, wameachana, wamebaki tu kuwa mtu na mzazi mwenzake, lakini kuna zile tu chembe chembe, kawivu nini, haiwezekani mtoto mdogo kama Harmonize aje anichukulie baby mama wangu, yani lazima tu vitu kama hivyo vita happen hapo kati. Na sio hayo tu, kuna mengine. Harmonize aliwahi kuwa pia na bidada Sara, tukaona mahusiano yao yalivyokuwa mazuri, tukaona kwenye mitandao ya kijamii Sara akawa anampenda, akashow real love, na mpaka sasa hivi yule mwanadada tunaweza tukasema anapitia matatizo fulani via kutokuamini kwamba kila kitu kimeisha kwake na Harmonize. Sasa anatafuta udhibitisho kwa namna moja ama nyingine ili tu mambo yaendelee ku move on, alafu aweze pia kuclear vitu vingine pamoja na Harmonize. Lakini ndio hivyo, kila mtu sasa hivi amesha move on. Bidada Sara ka move on, lakini pia Harmonize naye ana move on, na ndo kama hivyo anaendelea na mambo yake. Lakini sio kesi, sio deni. Sasa sisi tunabaki na story yetu kwamba hiyo clip ya video na si kuthibitisha kwamba ni Kajala, ni kwa sababu muonekano wa Kajala wa sasa hivi ni mwanamke ambaye kichwani kwake basi asuke amenyoa, lakini pia mpaka bleach ambayo ndio hiyo ambayo tunazidi kuenjoy na kuona kwamba ni mwanamke ambaye anashikwa kichwa na Harmonize akiwa tour yake ya kwenda kukinukisha huko. I don't know right now ni vipi itasaundi vipi kwa mafans, lakini pia tumeshaona bana, unajua ni ngumu sana kuona mwanamke anapostiwa kwenye profile picture almost 2 weeks. Ni ngumu sana, haiwezi kutokea kwa mwanamke ambaye ana mahusiano pembeni akapostiwa na mwanaume mwingine akawekwa profile picture almost 2 weeks. Lazima ujiulize what's so special. Kwani wanawake si wamejaa Bongo? Tuna wanawake kibao tu, na wanawake ambao ni hadhi ya Harmonize wako wengi sana kibao. Kwa nini asiwaposti hao? Kama ni urafiki, mbona wapo wengi ambao wana urafiki nao? Kuna kina Lemata, wapo wengine wengi, kwa nini asiwaposti? Kwa hiyo sisi tunadhibitisha kabisa kwamba hichi kitu hichi tayari kishakuwa hot, na ndio maana Kajala anajisogeza alafu akaweza kumsupport Ibra. Kumbe mambo yamezidi kuwa hot huku, mambo yamezidi kutaradadi. Sisi tumeshuhudia hayo ambayo tumeshuhudia siku ya leo. Enough is not enough bana. Kajala alikuwa anazunguka sana, hataki kutuchana live kutuambia wala kuaccept wala alikuwa hataki sana iwe public, lakini mambo kama yanashindwa kwa sababu si lazima, yani lazima tuchokonoe, lazima tujue. Hakuna mwanamke mwingine mwenye ukaribu na Harmonize ambaye anaweza akawa yuko comfortable alafu akawa na muonekano huo alafu akawa amemlalia Harmonize, kampakatia mapajani alafu anamchezea kichwa. Ni ngumu, ndo huyo. Ama tunaweza tukasema ni Zuu, amna bana. Zuleka wa Harmonize amesuka zake vimabutu, alafu mtoto kama huyo kumweka bleach haifai bado kabisa, hajakomaa kichwa nini, alafu pia matatizo. Kwa hiyo hatuwezi kusema pia ni mama yake na Zuleka kwa sababu ni mtu tu na moja kati ya mwanamke ambaye amezaa naye, lakini sio mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano wala hana mpango wa kuwa naye kwenye mahusiano. Wamezaa tu, wanaheshimiana vizuri tu, lakini sio watu ambao wako kwenye mahusiano. Hiyo ndio story ambayo sasa hivi iko popping, story ambayo inasumbua sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize mambo ambayo ameanzisha yatakuwa ni mambo ambayo hayana mwisho. Ugomvi huu sijui utakuwaje. Tunaweza kusema maybe Inaweza ikawa ni vita nyingine ya dunia, lakini hatuna uhakika. Sisi tunasubiri tuone mambo mengi sana ambayo yataendelea kutokea. Industry hii bana ya mziki ina mambo, lakini hawa socialite wetu pia nao wana mambo, lakini pia Bongo Movie nayo kule huwa wadada wa kule wana mambo. Maana sisi tunaamini kwamba sio wanawake wa kutulia na mwanaume, tunawapa miaka michache tu alafu kila kitu kitaisha. Maana sasa hivi Kajala yuko zake, anajua mkwanja upo kupitia Biko, lakini Harmonize naye yupo naye anajua kwamba yeye anaingiza mkwanja, anatengeneza pesa, lakini yamkini ikawa pia target ipo kwa Kajala kukubali kuwa na Harmonize, ama ndio hivyo, maybe kweli naye pia Harmonize anataka mbegu kutoka kwa Kajala, hatujajua, tunasubiri tuone mambo mengi sana. Na amedai kwamba Paula anadai anahitaji mdogo. Sasa huyo mdogo tuangalie, anaweza akawa pia ni Makonde, kwa sababu hawachelewi kutafuta Konde Girl hapo hivyo, kwa sababu sasa hivi Queen of Konde Gang tutamjua tu kidogo kidogo, lakini si kama ilivyo hashtag mtaje, tunamalizia tu ni Kajala. Mimi nimekusogezea hiyo story, wewe mwenyewe pia unaweza kuzungumza. Hii imekaa vizuri kweli? Kwa nini wasanii wasiwe tu wazi, wakaweka wazi mambo yao kwamba yes, mimi na date na Harmonize sasa hivi tuko kwenye relationship, maybe tuna miezi mitatu minne. Yes, mimi nimemkubali kwa sababu mapenzi sio umri na hatuangalii umri, tunaangalia upendo wa dhati na mambo mengine mengi. Maana yeye alifunguka Kajala akasema kabisa kwamba kinachomfanya anaachana na wapenzi wake sio kwa sababu anamuumiza, alisema ni kwa sababu anafanyaje? Hapo ndio swali linakuja, na Harmonize anajua sababu inayompelekea Kajala anakuwa anaachana na wapenzi wake, na sisi tunavyohisi Kajala ndiye bingwa wa kuacha, sio bingwa wa kuachwa. Kwa hiyo hapa Harmonize alichokifanya kwa Sara, awe makini sana, tunasema take it with you, alafu unakuwa makini kwa sababu anaweza naye akaenjoy kile alichomfanyia Sara Michelotti, mtoto wa watu kutoka Italy, ambaye mpaka sasa hivi ana stress za mapenzi. Haya, mimi nasema tu beef jipya mjini, maana Sara hatoacha hichi kitu kipite hivi hivi, yani lazima tu atazungumzia jambo, lazima tu ataeka comment zake, lazima tu yani kitu kitatokea. Anaweza pia akaanzisha mchakato wa kuhitaji kuchukua vitu vyake ambavyo vipo kwa Harmonize, ikiwa pia ni Lamborghini yake, lakini hatujaishia huko, kuna vitu vingine vingi ambavyo viko kwa Harmonize, naye pia anavimiss kinoma noma. I say haya mambo haya hatujui yataishia wapi, lakini sisi tunataka tu wewe udondoke na comment yako tuambie, mambo vipi, yamekaaje? Au masocialite wanachokifanya ni sawa kweli? Ni kweli mapenzi hayachagui umri, hatuangalii umri, ni kweli kwa sababu umeamua, yani ndio hivyo, moyo sasa umekuelekeza upande huo, itakuwaje sasa? Kwa hiyo mambo mengi sana yanatokea na si hatujui tutasolve vipi, ama hatujui wasanii wetu wanatupeleka wapi, lakini wewe pia unaweza ukatoa ushauri wako. Cha muhimu unahakikisha kabisa kwamba unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification, bila kusahau hii ndio story ambayo sasa hivi around the world is the popping right now. Mimi ni Tatino wako Aniana, fanya kusubscribe, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi, na una follow pia page zetu na mitandao ya kijamii kama Bongo Touch. Bye bye.